Hizi 10% kuna 4% ya vijana, 4% ya wanawake, 2% ya walemavu. Malengo ya fedha hizi kwa serikali ilikuwa ni kuwakopesha wajasiriamali wadogo wafanyie biashara zao. Toka tulipopitisha sheria hii mwaka 2010 mpaka leo hii tumekwenda tumegundua kwamba matumizi ya fedha hizi hayatumiki vizuri. Hawa wajasiriamali wanaolengwa si wote fedha hizi zinawafikia. Kuna maeneo mengine ujanja ujanja tu, wakuu wa idara wanaleta wadogo zao, wanachukua hela zinarudi tena kwao. Maeneo mengine waliobahatika kukopa hawazirejeshi. Na wakati mwingine kwenye halmashauri ndogo ndogo kama Ruangwa, wilaya ndogo, makusanyo kidogo, fedha zenyewe hazitoshi, badala yake unatengeneza mgogoro. Nazungumza leo na kuipongeza halmashauri hii kwa mara ya tatu, na nilitoa wito kwa halmashauri mbele ya kikao cha wenyeviti wa halmashauri kwamba fedha hii ikaratibiwe vinginevyo, kwa sababu matumizi yake yanaonekana hayana tija. Kuna halmashauri zinakusanya sana, lakini hakuna matokeo mazuri. Kuna halmashauri ambazo ukusanyaji wake ni mdogo mno. Wilaya kama hii ya Ruangwa, fedha yake hata ukikusanya kwa mwezi haitoshi kuwapa wajasiriamali wanne watano. Kwa nini nawapongeza halmashauri hii, mkurugenzi na timu yake na baraza la madiwani? Maamuzi.